Ninataka kumuonya Rigathi GACHAGUA. GACHAGUA, tuko na nyumbani inaitwa Kenya. Nyumbani ni nyumbani. Nchi geni ni kitu tofauti sana. We have a country called Kenya. Heshimu nchi yetu, GACHAGUA. Umepata a small opportunity ya kuja Marekani hapa. Ati unasunguka hapa kutafuta representative. Hata Marekani iko shida. Eh? Hata hapa Marekani kuna shida kubwa. Watu wanahangaika. Hata kama wanakaa hapa na nchi ni yao. Hii maneno yako nimeona ya upralifaki ni wewe GACHAGUA, haunanga akili. Saa zingine nalaumu rais. Rais alichaguliwa vizuri aende na Kindiki, akatuletea ng'ombe ya mtu. Vitu wanaongea hapa nje ya kuharibu nchi yetu, sifa ya nchi yetu Kenya ambaye tunaipenda, Kenya ambaye inaheshimika ulimwengu. Hadi sasa representative hapa kwaende kudiscuss juu ya Kenya. Ala, wazungu pia nao wako na shida yao. Fitina yako ya nyumbani na rais usilete hapa kwa wageni. Visa yako, your visa need to be revoked na usikanyage hapa. Sijaona mtu kumbavu goi goi kama GACHAGUA. Maneno ya Kenya, ongelea Kenya. Usiambukize maneno ya Kenya kwa wazungu. Hata pia wazungu wako na shida ya nchi yao. Kwani uko na akili kidogo ache? Nilikuwa nafikiri uko na akili. Usipochunga, eh? Your visa need to be revoked na usikanyaga Marekani. Na mimi nataka kuomba Murkomen uact kama Matiang'i alifanya. Eh? Msiruhusu hata huyu mtu akanyage. He's a terrorist. Huyu ni mtu anafaa kuwa reported kwa international community because he is the one sponsoring maandamano, terrorism in Kenya. Huyu ni terrorist. GACHAGUA is a terrorist. Ona tangu atoke Kenya, Kenya is in peaceful. Hakuna maandamano. Hakuna uporaji ya mali ya watu. Watu wametulia vizuri sababu shida ni huyu GACHAGUA. GACHAGUA ni terrorist. GACHAGUA need to be treated as a terrorist. Hata kama ni siasa mnatofautiana na mtu, hata kama Ruto alikufuta kazi, uwezi kupendi too low. Ati unakuja kuambia wazungu nao wako na shida yao. Kwani wazungu wako special kuliko wa Kenya? Ati unaleta fitina hapa kusunguka, kazi yako ni kusunguka kuombaomba pesa hapa. Umeishiwa. Na sijui kama Uhuru ile pesa alifreeze pesa yako, rais alifanya makosa kufungulia hiyo pesa. Pesa yako ikuwe freeze yote ya wizi, ya kuibia ndugu yako, ya kuibia macounties, county ya Nyeri na Bungoma. Mtu aina gani hii unakuja hapa Amerika unakuja kuongelea kuharibu China ya nchi yetu hapa kwa wazungu? Unasunguka sunguka. Kwani umekuwa maraya? Kazi yako ni gani ulikuja hapa kufanya Marekani? Eh? Fitina mingi. Huyu ni mtu aina gani? Hatuchaona, tumeona leaders, viongozi kutoka Mount Kenya masucha. Wengine wamekufa, wengine wako wazuri. Masucha ambao wamekaa kwa siasa siku mingi. Siku mingi. Na wanajua ni nini wanafanya. Unakuja hapa unaropoka unatuambia vitu ya ukumbavu. Eh? Ati unataka kustaki sasa ati Senate ati nini iangalia hapa nini kumbavu yako ya ukumbavu mingi. Sichaona kumbavu kama Rigathi GACHAGUA, kusema ukweli kwa Kenya. Hata kama wewe upendi Ruto, angalia mwenyewe huyu GACHAGUA vitu anaripoti kwa wazungu ni vitu aina gani sasa huyu? Huyu ni mtu wako na akili ama ni mtu kumbavu? Kumbavu kabisa. Toka hapa na uende nyumbani kumbavu. Kazi yako hapa ni kuombaomba pesa, umeishiwa. Ati mtu akikuja ukuona lazima utoe 250 na kama mtu kanakuja kuona ni toi ya mtu. Ni toi ya mtu. Unakuja kuona GACHAGUA ni kitu aina gani? Kinataka kutuharibia China hapa. Tuko peaceful as a country. We have a president and we have a deputy president. Wacha hiyo kumbavu yako GACHAGUA wa masiasi nyoko nyoko. Mchinga sana wewe. Takataka ya mtu. Heshimu wa Kenya.
Hii ni nchi gani? Kama uko na fitina peleka nyumbani. Fitina yako malizia huko nyumbani. Wacha kuleta hapa. Hata Amerikani pia nao wako na fitina yao. Tekio maga nyoko nyoko. Aye Cosmo Kipchumba Choy mwenyewe. I approve this message 100% ndani ndani mpaka ime.